Hapana. Maelewano, mapatano, nia moja. Hayo mambo yanaonekana hapa. Ukiona haya matofali yalivyofyatuliwa, ukiona yalivyojengwa, ukiona haya magrili yalivyowekwa, ukiona mabati na vyuma hivyo, unaona umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona watu hawa waliofanya hawakuwa mtu mmoja. Kanoni Rususakwenda ameniambia alifika hapa kanisa hili lilikuwa limepimwa. Siku ya kupima hili kanisa, siku alipokuwa wanapima kwamba mchoro wetu, kwanza walianza kuchora uwe upana huu, uwe urefu huu. Pale Roho Mtakatifu alishuka, kulikuwa na umoja. Kwa nini? Mimi nimewahi kupima kanisa. Wakristo wangu wazee wa kanisa moja wakawa wanapima kanisa. Sasa mimi nikaenda wakiwa wamepima, wakasema hapa tumevutana kweli. Na mmoja wao alisema kanisa mnapima mpaka wapi? Wakapima wakasema hivi, akasema hamna hiyo. Kanisa hili kubwa sana, nani atajenga? Wakasema tutajenga tu polepole. Akasema nani atajenga hili kanisa, tupunguze. Wenzake wakakataa. Akasema kama hampunguzi mimi naondoka. Alihama kanisa. Alihama kwa sababu wamepima kubwa. Tena halikuwa kubwa kama hii, kidogo tu kama kanisa. Eti nani watajenga? Ni watu waoga. Na ukiwa na watu waoga kanisani hamtaenda mbali. Kila mnachotaka kufanya, yeye anasema haiwezekani. Yeye anasema hiyo mbona kubwa sana. Ili kanisa linaonyesha kuna umoja, yani kuna ubumwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mkiwa na umoja mtafanikiwa. Umoja wa kuzungumza pamoja. Katika kitabu cha Mhubiri, kwanza kwenye Kiswahili pale wamesema umoja ni utengano ni umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ndio maana wale wameandika ubumwe. Mimi nashangaa tu Burundi. Kuna kitu nashangaa, wale watu ukienda ukawaona ni tofauti na ukisikia wanachokifanya. Mimi nimeenda nimehubiri, watu wale wanapendana, wanaposalimiana mnakutana, mnapigana kifua, alafu mnampiga mwenzako mgongoni, unamwambia maholo, alafu yeye anasema maholo neza. Yani unamwambia amani. Hiyo maholo maana yake amani. Mmepigana kifua, maholo, alafu maholo neza, alafu wanasema ubumwe ibikolwa amajambere. Mkiwa na umoja mtaenda mbali sana. Yaani huu ni mwanzo tu wa yote mtakayofanya. Hata ninyi Wanyegezi, huu ni mwanzo tu wa yote mtakayofanya. Sio mtaishia kujenga kanisa, mtaenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtaenda mbali sana. Ile kamba ya kushonea magunia ni kamba ndogo tu, ina nyuzi nyuzi hivi. Ukichomoa kinyuzi kimoja tu cha ile kamba ya kushonea magunia ile, ukikata kile kinyuzi kinakatika, hakikatiki? Kinakatika. Ukikata cha pili kinakatika, cha tatu kinakatika. Lakini ukiviunganisha ukavisokota, ukikata hivyo utakata. Nguvu yake iko kwenye nini? Kwenye umoja. Ikishaungana ile kamba imesukwa pamoja, huikati. Ikiachanishwa kimoja kimoja itakatwa.